Shuti. Kwa upande wangu nimeumia. Imagine mtu anamnipa hela afu nije kufanya kitu afu tena nikifika wewe unaanza kunipangia mtu. Nilifika hapa saa 7.
Okay.
Nikarudi. Tena amenileta sasa hivi ananizimia vyombo. Sasa faida yake nini?
Okay. Aona hisi ni kwa nini wamezuia na kwa nini wamestopisha usiperform kwa kuwa wamekulipa pesa, inakuwaje tena wastopishe wao?
Bro, ni chuki za ndugu zetu. Ndugu zetu hatupendani. Bora hata ndugu zetu ambao wanaenda Marekani kidogo wanakuwa na elimu na wanajua nini wanachokifanya na nini msanii anafanya. Unaona? Msanii kama mimi sio mtu wa kuja kuzimiwa vyombo hapa. Vyombo vilikutana vinapiga, mimi kuingia ndo vinazima. Of course hawakujua nini naingia nacho. Yaani nilichoingia nacho ndio kimewashtua, wanashangaa udogo vipi. Kwa hiyo kuniaibisha hii bora afanye hivi.
Upande wako wewe unahisi ni kufika kwako chelewa ndio imepelekea wao kustopisha wao usiperform hapa?
Sio chelewa bro. Mimi nimetembea na muda wao.
Shida nini kwani? Muda wao.
Nilifika hapa vyombo vilikuwa vijawaka.
Okay.
Unaona? Nikaingia nikamwambia kwa maana sound check tulikuwa tujafanya. Tukafika sound check yenyewe hatukuifanya. Sasa hatujafanya sound check. Tena kufika hapa tena mnatuletea vingine. Ina maana sisi ndio tunatakiwa tuwalaumu. Lakini muda huu mpaka unaambiwa hivi.
Uwanjani watoke kwanza nje.
Kwa hiyo kuna
Nyago wewe kwa kuchukulia sana muda, sawa? Wewe umejifunza nini kutokana na situation ambayo umeiona leo?
situation ambayo nimeiona ndugu zetu hawatupendi. Yaani sio hata kama sungusungu ambao kwa hapa wanaweza kaja kufukuza wewe na hii wewe uweze kufukuza sehemu yoyote ile. Lakini hawaelewi msana nini, hawaelewi. Yaani uelewa ndugu zetu ambao tunaishi bado Nyarugusu. Bado tuna changamoto sana. Yaani mpaka tujue hivi vitu itatuomba sana. Unaona, itatuomba sana. Yaani hawakutegemea Nyago atakujaje. Kwa hiyo nilivyokuja hivi ndio vimewastua. Kwa hiyo anakuja hivi kama nani? Unaona, yaani mimi mkinialika mnataka nije kawaida, nije kuonekana kama mtoto bro. Lakini andae tukio. Kwa hiyo nilivyokuja ndio wamestuka sasa. Kwa hiyo mimi niseme tu shukrani kwa watu ambao nimenialika, lakini kwa hao ndugu zetu ambao hawaelewi tutaendelea kuishi nao hivyo hivyo.
Na kumalizia, sawa?
Labda ungewashauria kitu gani? Tafuta goli la Bilombe nipeleke kwenye goli la Bilombe.
Kwa kumalizia, sawa? Nyago, by the way, wewe umepata approachment kuja kutumbuiza hapa, sawa? Lakini pia natamani uongee ndani ya dakika 2, sawa? Wewe ulikuwa na hisia gani kwenye final hii? Kwenye final hii wewe ulikuwa na hisia gani hasa?
Unajua shida ni nini? Unajua shida ni nini?
Okay.
Shida ndugu zetu, tena narudia kauli yangu. Ndugu zetu wakiona wewe brother, usitembee kidogo, msubiri.
Yeah.
Nyago, una dakika 20 tu ndugu wangu, una dakika 20 nyingi kiongozi, dakika 20 nyingi.
Okay.
Tumpe nguvu.
Okay. Ongera bana,
Dakika 20 ni nyingi sana,
Rudilia swali kaka, maana
ukiumanisha hivi kama noma.
tumpe nguvu.
nishachanganyikiwa. Rudilia swali.
Anamaanisha hivi, sawa?
20 ni nyingi kiongozi.
By the way, wakati ambao ulifika hapa wewe, sawa? Kuna target ambayo ulikuwa umejiwekea. Kwanza natamani kujua wewe ni Bilombe, wewe ni AB3?
Mimi ni Bilombe damu kaka.
Wewe ni Bilombe.
Yes.
Ukipewa dakika 2 za kupaza sauti kwenye mic, sawa? Uiongelee Bilombe, unaizungumziaje?
Washakataa kaka, mimi nitafanya nini? Washakataa. Leta sasa
Nyago, kama ni kuhojiwa tayari umeshahojiwa.
Sebi.
Tumwachie time, anaingia stejini Nyago Man. Tunamuona Nyago Man anafoka sana kutokana na jinsi ambavyo walimwambia kwamba atoke kwenye stage, atoke kabisa.
Mwenyekiti wa shirikisho tunakuhitaji kwanza. Maelezo tuingie uwanjani, maelezo tuingie tuonyeshe. Mwenyekiti wa shirikisho muziki wetu hapa, tuelewe changamoto.
Walimfukuza Nyago Man, lakini bahati nzuri hapa yupo live.
Tuelewe changamoto za muziki wetu hapa, tuelewe.
Naam.
Wasanii tokeni nje ya uwanja, tokeni. Tokeni.
Okay,
Na samanini kwa usumbufu. So sisi tumewasumbua, mmejisumbua wenyewe kwa sababu mliitwa muda wenu hamkujitokeza. Kuongea ni haki yangu, haujanifundisha kuongea, sawa? Nishakwambia hivyo.
Okay, tayari ndivyo hivyo msikilizaji wangu na mtazamaji, ni kwamba wasanii tutaona kwenye kipindi cha time au mapumziko, ndipo tutaona Nyago pamoja na Alaska kitu gani watatuburudisha kwenye uwanja huu wa ya tatu, sijui niitwaje uwanja huu. Tayari wachezaji ndivyo hivyo wameshaanza kutinga uwanja. Wachezaji wa kila Simba ndivyo hivyo wameanza kunyoosha, na ni muda wa warm up kwa wachezaji wote wa niseme kwamba timu ya jeshi ya Burundi pamoja na
Wanakamati wa shirikisho hapa kwetu kuwa na uelewa wa kazi ya sanaa kwa hapa kwetu, ndio maana mambo kama haya yanakuwa ni rahisi kujitokeza, na tuchukulie tu ni simple kwa mambo kama haya. Bana, mimi ni kaida kuja pale kama unavyoona baadaye.
Naye tukatoka naye nje ya uwanja.
Hebu jichekie live kama unavyoona. Kama unavyoona hapa, ama jamaa wanafukuza watu na wamemtoa Nyago Man nje kwenye mziki namna hii. Unamuona King of Mama King.
Mimi baki unafanya kazi.
Fungua njia hapo, fungua njia.
Hiyo ni asili.
Fungua njia. Fungua njia huko, mwende huko.
Hapa ndo kwa unalipwa hela alafu unaletewa nyingine. Kumbe ukola. Ndio hivi. Hiyo unakaa nayo mpaka miaka 8. Shika na bora. Hapo ndo nakaa nyinyi.
Unaishi hapa? Unaishi hapa kaka?
Hapa hapa. Wanadao nisi yani tani.
Naam. Kaka, neno moja basi kwa hao ambao walikufukuza humu ndani bro.
Huu ni upendo. Unajua mtu akikukataza kitu ni upendo.
Naam.
Yeah, mimi naamini tu ni upendo.
Wewe ulijisikiaje walivyokufukuza mle ndani? Kwa sababu ni aibu brother, kama msanii mkubwa wewe.
Mbuzi waga sina aibu kaka.
Naam.
Yaani mbuzi hakunaga aibu.
Hakuna aibu.
Lolote fanya mbuzi sinaga aibu kaka.
Asante sana. Bwana, TV zetu zipo online ili kuchukua taarifa. Nadhani watu ambao watakuwa mbali sana watakuona jinsi ambavyo walikupatisha aibu kwenye ukumbi huu blaza yetu.
Sio kunipatisha aibu. Mimi ni msanii mkubwa.
Naam.
Wao ndo wamepata aibu.
Naam.
Kwa sababu kuna watu wamekuja kwa sababu ya Nyago.
Asante. Naam. Kuna wengine watu ambao walikuja
Walikuja hapa kwa sababu ya Nyago. Amini hilo.
kwa sababu yako.
Sasa kama wale watu wangu hawajafurahi, lazima wao ndo watawalaumu wao bro.
Naam.
Vipi nafasi ambayo ulipewa ya half time utaperform ama ndo imeisha?
Naam kabisa.
Nikiwa kwenye mpira wa Bilombe sifanyangi chochote. Kwa hiyo hapo hivi tayari nimemaliza.
Au sio? Wakikupatia nafasi mara nyingine haufanyi.
Siwezi nikafanya. Kwanza hapa hata nyie mkimaliza hapa mpira ukianza namaliza. Hakuna.
Wamesema kwamba baada ya hapa utapita na Alaska. Vipi hapo ndo anatuambiaje?
Wakina Alaska watafanya, mimi niko tofauti na Alaska. Bro, mimi sifiki sehemu bila kulipwa.
Naam.
Wala sifiki sehemu bila Nyago kuambiwa nenda ukafika sehemu. Siwezi nikajileta sehemu.
Kabisa.
Vipi?
Amini mimi ni mshabiki wa Bilombe, siku ya Bilombe sifanyangi chochote. Lakini kwa sababu hela imetumia nguvu, mimi ikaja hapa. Tatizo ni ile kwamba hawakutegemea nitakujaje. Yaani walitegemea mimi nitakuja kwenye baiskeli, nitakuja natembea bro, mimi siko hivyo. Mimi ni mbuzi.
Na kwa nini ukaja kwenye kipoyo kaka?
Kaka, mimi ni mbuzi kaka.
Mbuzi la mamu.
Lazima watu washangae Nyago yule anakuja. Sio nije kama mtu wa kawaida, wewe umekuja kwa mguu na mimi nije kwa mguu kaka.
Hapana.
Right, siku moja ushawahi kuwaza kuwa inaweza ikatokea hii hapa?
Ngoja nitoe hela kwanza walipe maboda kwanza hapo.
Blaza yetu anatoa hela live bila chenga ili kuonesha dharau.
Eh bana, ni hela ambayo maboda. Hebu cheki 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 hela ambazo leta maboda.
Leta maboda, leta maboda.
Bata kwa balon ndio baba cha
Eh bana, ni hela za kutosha hizi.
Hizo ni hela ambazo zinatoa kaka yetu. Alitoka na boda nyumbani.
Bana, mimi ndo naona ndani mna madala tu, ni dala tu ndani.
Alafu msimuone kwenye kipoyo hapa.
Bado sio wale. Bobo wale ule. Endelea kaka, endelea.
Sasa kaka, sisi tunataka tujue kitu kimoja kuhusiana na mechi ya leo. Wewe upo upande upi kwanza?
Bilombe kaka da.
Wewe upo Bilombe.
Bilombe kaka.
Vipi mkitandikwa leo kaka?
Si matokeo, huu ni mpira kaka, huu sio mziki.
Naam.
Kwamba nilifanya vizuri mwaka uliopita au mwaka huu wetu kwamba nitaendelea kufanya vizuri. Huu ni mpira. Yaani mpira humo ni mduara. Yaani mduara kaka, muda wote unabadilika.
Yaani
Vipi, umeshawahi kuwaza kuwa siku moja unaweza ukaacha kushabikia timu ya Bilombe?
Sijawahi kuwaza na sitowaza.
Nini hasa ambacho kinafurahisha kwenye timu ya Bilombe wewe kama wewe?
Naamini tu kitu na upande ambao nipo ni upande mzuri. Yes. Basi tu ina maana kwamba hata mtu ukipenda, hata uambie na nani kaka utakuwa umependa.
Hakuna mshabiki ambaye waga unamshabikia zaidi sana aliyekufanya uanze shabikia Bilombe?
Mshabiki au mchezaji?
Mchezaji ndo huu.
Mchezaji, sina mchezaji. Sema tu jina Bilombe ni familia. Bilombe ni Kibembe.
Yes.
Na mimi ni Mbembe halisi kaka.
Vipi mechi hii unaipatia asilimia ngapi timu ya Bilombe?
Tutashinda kaka.
Nashinda kabisa kombe ya kwenu.
Yeah. Ushindi ni lazima, ushindi ni lazima kaka.
Ushindi lazima. Vipi wachezaji wakiboronga sasa mchezo kaka yetu?
Yaani ndio maana nimekwambia mpira ni duara.
Naam.
Mduara yani babu, unaweza ukadundisha hivi ukazunguka hivi. Ukasema bana mimi nataka ende hapa lakini kabadilika kaenda hivi.
Asante sana. Kwenye mechi, neno la mwisho basi kwa mashabiki wako na mashabiki wa Bilombe.
Mimi nawapenda sana tu sana, nawapenda tu sana. Yeah.
Nini hasa ambacho umejifunza kwenye mechi ya leo? Asasi ulikuwa umealikwa uje perform but haikutokea kuperform. Nini hasa ambacho umejifunza?
Nilichojifunza ni chuki ya ndugu zetu.
Right.
Ndugu zetu wana chuki sana.
Right.
Sana tena sana.
Ndio.
Yaani ndugu yetu wewe unaweza ukasema leo nataka umpambanie, ukapambana pale unataka kumfikishia kwenye malengo, akaja akakuroga tena yeye mwenyewe ambaye amekupambania.
Right. Right. Yes.
Ndio hivyo. Imagine mtu kanilipa hela leo, alafu nafika mpaka pale kabisa. Yule yule aliyenipa hela tena ndo ananifanyia kitu ya kuniharibia mimi.
Ndio amekufukuza.
Alafu yule ambaye ni mkubwa wa Afrika ni ndugu yangu.
Naam.
Watu labda wajue yule ni ndugu yangu.
Right. Kuna kitu ambacho uliongea wakati tulipokuwa uwanjani kwa ulifika hapa mapema but haukupewa nafasi.
Bro, sound check ni lazima.
Yes.
Tulikuja kufanya sound check.
Right.
Tulipofika kufanya simu yangu ndogo iko wapi?
Ndole ono mboya ete ono tosaka ono.
Naita wewe. Nimesema.
Naam.
Tatizo ni unajua Sanaa hapa kwetu ina vipengele vingi sana. Yaani mpaka mtu ufikie malengo ni ngumu, ni ngumu sana.
Right.
Sana shika hiyo. Ni ngumu sana.
Yeah.
Sasa kama sisi, kama mimi, unajua mimi Nyago niliwalazimisha watu kunikubali tu.
Right.
Yaani utalazimika kunipenda.
Yeah.
Yeah.
Ili tupendane sasa, tunaweza tukafanyaje sisi kama sanaa?
Yaani tujifunze, sio sisi kama sanaa, yaani sisi watu. Sio kama mfano kama wewe. Wewe tayari ushajifunza kwa sababu sasa hivi uko kwenye sanaa. Lakini sasa wale watu ambao wako kwenye sanaa ndio hawana uelewa wa sanaa.
Right.
Sasa aswasa wale baba zetu ambao walitangulia, yani miaka ile akina Franco, akina nani, akina Alikiba zamani, yani wale ndio hawana elimu yoyote. Yani wao wanaweza kukuponda, yani wewe mtu ni baba yako lakini hataki wewe uendelee.
Right.
Hiyo ipo.
Ukizingatia hapa kwetu nyumbani kuna wasanii wengi wa kila aina, but wewe umeweza kuchukuliwa kuja kuperform hapa.
Asante sana.
Nini hasa ambacho kilisababisha wewe ujichukuliwe na uje kuperform sehemu kama hii?
Umeniona nilivyoingia lakini nilivyokuja. Hivyo na mimi kuna msanii mwingine anaweza kaja vile. Kwa upande wako.
Sijui.
Kwa hiyo mimi ni mtu tofauti na watu wengine.
Yes.
Sio kwamba najua.
Right.
Mimi.